Yes, habari ndugu zangu wa Tanzania na wazalendo wote wa Tanzania. Huu ni Comrade Ali Maftah, mzalendo kabisa. Yes, siku ya kesho ya Jumamosi tutakuwa tuna game kati ya Yanga, mabingwa kweli kweli, mabingwa wa soka nchini Tanzania, Dar es Salaam Yanga African ikiwa na kikosi chake madhubuti kabisa, wakina Pacome Zouzoua, tukiangalia wakina Aziz Ki, wakina Dube, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine wote kama wakina Mudathiri watakipiga kweli kweli pale katika uwanja wa Amani Abedi Karume uliopo pale Zanzibar. Kwa hiyo tutaona mechi kali kabisa ya mabingwa wakiwa wanacheza katika ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League wakiwa wanakipiga dhidi ya timu ya Ethiopia ambayo inaitwa CBESA ambao tushacheza nao wale mabwana wakiwa kule kwao Ethiopia na tukawachabanga goli moja kabisa. Lakini vile vile ndugu zetu watani watakuwa imara kabisa, watakipiga wakiwa imara kabisa na kikosi chao kilichokamilika. Kwa kweli sasa hivi timu zetu zote mbili zina ushindani mkubwa sana. Watakipiga pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na kitu cha Yanga, Jumapili tutakuwa tuna game ya mtani pale. Mimi kama Comrade Ali Maftah hizi game zote mbili lazima niziangalie kwa macho yangu. Nitakuwa Zanzibar, lakini nitarudi mapema sana kuja kuangalia. Yes, tutakutana wa mtani atakuwa anacheza katika ligi ya shirikisho Afrika. Atakuwa na kikosi chake kizuri kabisa cha watu kama wakina Awesu Awesu, wakina Atebe na wachezaji wengi, lakini watakipiga hawa mabwana na wale jamaa wa Al Ahli Tripoli, mabingwa wa soka nchini Libya ambao tulicheza nao kule na tukatoa draw. Simba Sports Club walitoa draw na walicheza vizuri sana kuhakikisha kwamba wanajilinda goli lisipatikane, na kweli wametoka draw wakiwa wanaamini kabisa kwamba wachezaji wao kama Ateba, watu kama wakina Awesu Awesu, wakina Mavambo watawapiga hawa mabwana katika uwanja wa Mkapa. Mara zote tunasema kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Sisi kama wazalendo tunaziombea timu zetu zote mbili zishinde, kwa sababu heshima kubwa tunaweza tukampa Daktari Samia Suluhu Hassan ni ushindi katika michezo. Tunaweza tukampa heshima kubwa sana daktari na bingwa na kiongozi wetu na amiri jeshi mkuu ni ushindi wa hizi timu, ili kuiletea sifa taifa letu, ili kuwafanya watu watambue kwamba Tanzania ni nchi ya amani na ni nchi nzuri. Kwa hiyo tunachokiombea ni kwamba klabu yetu ya Yanga ishinde tena kwa magoli mazuri sana pale Zanzibar. Lakini vile vile klabu yetu ya Simba pia ishinde ili iendelee na tuweze kuchochea uchumi, tuweze kuleta mambo mazuri sana hapa Tanzania. Tukienda kwenye CAF Champions League, ligi ya mabingwa, tuwe tuna ushindi, tuwe tunacheza kule, timu zinakuja na sisi tunaenda huko kwao. Lakini vile vile katika shirikisho pia Simba nao wafanye vizuri, wao wanaenda, hawa jamaa wanakuja. Unajua watu wengi hawajui uzalendo ni kuhakikisha kwamba tunatetea pia uchumi, tunatetea hali ya Tanzania. Tunapoenda kushinda katika hizi games, kwanza tunamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anatuhamasisha sana sisi masuala ya uchumi, masuala ya kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kikubwa ambacho tutakipata endapo hizi timu zetu zinashinda ni uchumi utakuwa, lakini tutakuwa katika viwango vya FIFA, viwango vya kafu, tutaendelea kukua na tutaendelea kupendeza. Bwana, we kama ni mzalendo, hata kama ni Yanga ni Simba, tuungane.